Yako leo tutaangalia jinsi gani tunaweza kuswap kupitia Trust Wallet kwenye masoko ya Decentralized Finance au DeFi. Kwa hiyo cha kwanza ningekuomba ubonyeze alama ya subscribe hapo chini, itapendeza sana. Okay, twende tukaangalie jinsi gani tunaweza kuswap au tunaweza kununua coin yani kupitia Trust Wallet kwenye masoko yake. Kitu cha kwanza utafungua app yako ya Trust Wallet. Baada ya kufungua app yako ya Trust Wallet utaingia sehemu iliyoandikwa dApps. DApps, dApps. Hii hapa nadhani tunaiona, tutabonyeza dApps. Tukibonyeza dApps itakuja kama hivyo. Hapa unaona zimekaa hapa juu kwa sababu hii history, kwa sababu mimi nimefanya sana hii swap. Kwa hiyo utakuja chini wewe haitakuja kama hivi. Utakuja mpaka hapa palipoandikwa popular. Mpaka hapa palipoandikwa popular utabonyeza hii PancakeSwap. Utabonyeza PancakeSwap. Utasubiria ifunguke. Baada ya kufunguka inakuwa utaikuta ipo kama hivi, huku from huku to. Kwa hiyo before hujaja huku unatakiwa uwe na BNB kwenye smart chain, yani network ya BNB, kwa sababu hapa tutaswap kwa kutumia network ya BNB au ya smart chain. Kwa hiyo utaenda, yani tushaelekeza video za nyuma jinsi gani unaweza kuweka humu katika Trust Wallet BNB, jinsi ya kudeposit BNB kwenye Trust Wallet yako. Kwa hiyo huku from inakuwa ni ile yani kutoka hii BNB tunataka tununue coin gani au tuswap kwenda coin gani. Hapa select a currency ndio tunaweka hiyo coin ambayo tunataka tuswap. Utasearch hapo kwa kuandika jina au utasearch kwa kupaste address yake au utasearch kwa kushusha huku. Kupata address ya coin tutakuja kuangalia mbele jinsi gani tunaweza kupata address ya coin yoyote ambayo unahitaji. Kwa hiyo mimi nataka ni swap mfano hapa Yosh. Nataka ni swap Yosh. Yosh nataka za BNB ngapi? Kwanza nitajua je BNB moja sasa na dola ngapi? Mimi nataka nijue kwa dola kama nataka za dola ngapi. Mimi nataka za dola 7. Dola 7 nitajuaje? Kwa hiyo ukitaka ujue kwa njia rahisi, uka download, nenda ka download app inayoitwa Coin Market Cap. Hii hapa hii Coin Market Cap. Utaingia kwenye Coin Market Cap. Ukishaingia kwenye Coin Market Cap, utakuja sehemu imeandikwa convert hii. Utabonyeza convert. Ukishabonyeza convert, utakuja huku juu. Nataka ni convert USD, USD dollar. Nataka USD, USD au USDT, USD, mfano hii hapa USDT kwenda nini? Kwenda BNB, kwenda BNB, BNB. Hii hapa Binance Coin. Umeona? Au kunaweza hata ukachange tena ukaweka USD, USD, USD. Iko wapi? Kama haipo unaachana na tunaweka, unaacha hiyo hiyo USDT kwa sababu ni sawa sawa na hiyo USD. Kwa hiyo nataka za dola 7, dola 7, dola 7 ni sawa sawa na BNB hizi hapa. Kwa hiyo utakopi BNB zako hizi, utaenda huku.
Utapaste hapa, utapaste hapo. Kwa hiyo hizo BNB hizo hapo ni sawa sana dola 7. Kwa hiyo nitapata Yoshi 2,780,600, nitapata hizo. Lakini hapa slippage hapa tunaona ni kubwa hii kwa hela hii. Kwa hiyo nataka nikapunguze slippage. Kupunguza slippage unakuja hapa kwenye hichi kalama cha setting hicho, unabonyeza hapa, na kuna hela nyingine hazikubali mpaka uweke slippage kubwa kama hii. Mfano SafeMoon nataka slippage hii. Kwa hiyo mimi nitarudi nitaweka slippage ndogo hiyo 0.1, kisha nitarudi tabaki, unaona imechange. Kwa hiyo nitakuja sehemu ya swap, nita swap, nitabonyeza confirm swap. Oh, nayo haikubali slippage hii, inataka slippage kubwa. Ukiona transaction mara nyingi kama BNB upo nazo kama hivyo, lakini inakuletea kama hivi, maana yake uongeze slippage. Kwa hiyo lete nikaongeze slippage, niweke ile ile 12. Hii inataka slippage kubwa. Okay, kuja hapa 12, 12. Hapo itakuwa tayari, hamna kufeli hapo. Kwa hiyo nitakuja tena kwenye swap, nitakuja confirm, inakwambia up price imeji update hapo, kwa natakiwa ni accept. Okay, ni confirm. Okay, approve. Hapo itakuwa tayari nimemaliza kuswap, nimesha swap. Nakuja back, nakuja kwenye wallet yangu naitafuta Yoshi. Yoshi iko wapi? Yoshi hapa iko wapi? Nadhani idadi ya Yoshi ziko wapi? Yoshi, Yoshi, Yoshi hii hapa. Kwa hiyo itakuwa unaona imekuja hapa kwamba nina Yoshi 3,090,000, 3,055,000. Itakuwa tayari hapo nimesha swap. Kwa hiyo jinsi gani unaweza kuswap? Swap unaweza kufanya kama hivyo. Asante, usisahau kubonyeza alama subscribe. Kama una swali lolote unaweza kuuliza au kwenye comment hapo, au unaweza kuuliza kwenye group letu la Telegram la Kwifti Academy. Karibu sana.